Asante.
Mambo zako?
Poa.
Asante sana. Kwanza ni kushukuru kwa namna ambavyo umejitoa tangia hii sherehe inaanza mpaka hivi sasa. Sijakuona ukipumzika we mama.
Hamna.
Yaani nimekuona tu ukisaidia kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Una nini cha kuambia maharusi wetu watarajiwa?
Binafsi kwanza napenda kuambia kwamba nawapenda sana sana sana. Pili, nawatakia kila laheri katika maisha yao ya ndoa. Wamtangulize Mungu mbele na ndoa yao ikawe ya amani na baraka.
Amina, amina, amina. Mima anapenda nini?
Eh?
Mima anapenda nini? Kitu gani ambacho anakipenda sana?
Tofauti na pesa.
Kwamba pesa tuiweke pembeni kwa sababu hiyo ipo. Haya, tuweke pesa pembeni. Ehe, tofauti na pesa Mima anapenda nini?
Mimi najua anapenda pesa.
Anapenda pesa na ndio maana ni mtafutaji.
Ndio.
Safi sana. Lakini vipo anavyovipenda, labda vyakula, mziki, marafiki,
Unasema?
vitu gani mbali na pesa? Ukiitoa pesa pembeni, au ndio hiyo pesa tuliweka pembeni hiyo tuirudishe?
Anapenda marafiki sana. Ni mtu wa kujitoa sana sana sana. Ni mnyenyekevu, hana matabaka kiukweli.
Ni mtu ambaye hana matabaka.
Ndio.
Okay, sawa. Na wewe ni dada yake?
Hapana, mimi ni mdogo wake.
Ni mdogo wake.
Lakini pia ni wifi yake, lakini pia ni twini wake kipenzi.
Aha, kwa hiyo unamjua vizuri huyo Mima. Na ana kipaji gani Mima? Kipaji chake ni nini?
Kipaji?
Sele alikuwa huyu unasikia anacheza mpira. Mima aliniuma sikio kwamba huyu ni mchezaji wa mpira. Mima yeye kipaji chake ni nini?
Kiukweli Mima kipaji chake ni cha kutafuta pesa.
Ni mtafutaji sana. Yaani tutazunguka kule lakini tutarudi hapa kwenye hii pesa hii. Okay, sawa. Na kitu gani ambacho, siku gani ama momenti gani ambayo hutaisahau katika ukaribu wenu na kufahamiana wewe na Mima?
Moment ambazo sitokaa nizisahau ni nyingi sana. Lakini moment ambayo sitoisahau zaidi ni moment ambayo kipindi nimejifungua alinisaidia sana tokea nikiwa hospitali, maternity yangu yote. Pia moment nyingine zipo nyingi.
Sawa.
Hiyo ndo the best.
Hiyo ndo the best. Wakati umejifungua alikuwa karibu sana na wewe hospitali mpaka unamaliza post maternity.
Tokea nikiwa mjamzito.
Mungu akubariki sana Mima. Uendelee kuwa na upendo huo huo. Uendelee kuwa na upendo huo huo. Na kwa sababu sasa anaenda kuolewa, of course inawezekana mlikuwa karibu sana lakini huenda anaweza asiwe karibu sana. Utamisi nini?
Eh?
Utamisi nini? Kitu gani utakimisi kwa Mima?
Kitu nitakachokimisi? Mbona anaondoka?
Labda mlikuwa mnatoka out na nini inawezekana.
Kwa kweli nitamiss out.
Asante, lakini Bwana Sele amelisikia hilo, atalifanyia kazi pale ambapo panalazimika kutoka out. Sidhani kama Sele atambana, ni mzungu sana.
MC KATO KISHA baby.